Tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Niko naye hapa Elizabeth Yanga, hivyo ndivyo ambavyo watu wengi wanamfahamu. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, ikiwa na nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani tukupatie ofa ya mabati, na sasa tumeshusha bei kabisa. Bei imekufa, alafu na misumari bure, shilingi 22,000 tu unapata zile bati original namba 1 yenye waranti ya miaka 10. Usipange kukosa. Elizabeth, uko vizuri?
Niko poa.
Uzima upo na ulalamiki?
Swadakta kabisa.
Najua umenyoa muda mrefu, lakini watu wasijijua kwamba umenyoa baada ya kufungwa pale nchini Malawi. Maana watu hawajazoea kukuona kwenye muonekano huo, ijapokuwa ni muda mrefu juu umeondoa zile rasta zile zinazokutambulisha kama Eliza. Sasa watu wasije wakaona labda kipigo kile na wewe kimekuchanganya Eliza.
Huenda hao ni watu ambao wanaishi kwa mashinikizo ya watu, lakini mimi sijawahi kuishi kwa shinikizo la mtu, na wala mimi sijawahi kufanya maamuzi kwa kushinikizwa na mtu kwamba nimesema fanya hiki basi fanya hiki.
Okay. Ndio.
Mimi nafanya kile ambacho halmashauri ya kichwa changu inachokuwa inaniongoza kukifanya, ili mradi tu nina uhakika nacho na uthibitisho nacho.
Kimeamua. Okay.
Kwa hiyo kunyoa nywele zangu haimaanishi kwamba mimi nimepoteza dhidi ya Silver Striker ndio ikasababisha mimi kunyoa nywele, la hasha.
Silver Striker umeamua kuomboleza.
Yawezekana unaambiwa akili ni nywele. Kwa hiyo yawezekana za kwangu mimi zilikuwa zimepitiliza, kwa hiyo nywele zilikuwa nyingi, nikaamua kupunguza akili.
Kila mtu ana zake. Kuna maneno sana Eliza.
Of course lazima maswali ya kujieleza yawe na majibu marefu kulingana na mazingira, kwa sababu hii sio hesabu kwamba 5 mara 5 ni 25 na haitakaa ikabadilika.
Ndio. Wengi walifurahia baada ya mwalimu Romain Folz kuambiwa thank you ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa upande wako, baada ya kupata taarifa ile kwa umma ya kwamba mwalimu Romain Folz hatakuwa tena kwenye kikosi cha Young Africans, kama mwanachama na shabiki wa timu hiyo, ulifurahia ama ulichukia? Ulikuwa bado unahitaji huduma yake ndani ya kikosi cha Young Africa?
Of course wengi wanafurahia kwa sababu ya mfumo wa ligi ya Tanzania na mpira wa Afrika, kwamba mpira wa Afrika hauna uvumilivu. Wanataka mwalimu anapokuja basi aweze kuwapatia mataji. Kama walikuwa wamebeba, walikuwa amewakuta wakiwa ni mabingwa, basi aweze kuendeleza pale.
Okay. Uendeleze ubingwa tu.
Kama amekuta wakiwa hawana ubingwa, basi aweze kufanya juu chini ili waweze kupata ubingwa na kufanya vizuri, pasina kujua kwamba mwalimu anapokuja anakuja na mifumo yake.
Sawa.
Unatakiwa utambue mwalimu Romain Folz amekuja akakikuta kikosi cha Young Africans, hajatoa ushauri dhidi ya mchezaji hata mmoja ili aweze kusajiliwa.
Yeah.
Jose Pep Guardiola anatoka Bayern Munich anaenda Manchester City, alifika akapewa mikakati yao na yeye akawapatia mikakati yake.
Yeah.
Ndani ya kupewa mipango na Manchester City aliwaambia, mnipe muda, ndani ya muda mtakaonipa natakiwa nikivunje kikosi chenu ili niweze kutengeneza timu itakayoendana na falsafa zangu. Kwenye timu ya Manchester City kulikuwepo na kina Yaya Toure, na Yaya Toure kumbuka amemfundisha akiwa Barcelona, lakini aliweza kusema kwamba hawezi kuingia kwenye mifumo yake na akaweza kuibomoa Manchester City na kuweza kuitengeneza Manchester City ambayo iliendana na mfumo ambao Jose Pep Guardiola alikuwa na uhitaji kwa wakati huo.
Yeah.
So kwa wale ambao wamefurahia Romain Folz kuondoka, wana kila sababu ya kufurahia kwa sababu wao wanachokihitaji na mpira wa Tanzania unachokihitaji ni furaha muda wote. Lakini kwangu mimi ambaye naujua mpira kiundani zaidi, naweza nikasema sijafurahia kwa sababu mwalimu yule amekuja amekuta kikosi cha Young Africans chote ni kipya, hakuna mchezaji hata mmoja ambaye yeye amemsajili.
Okay.
Mwalimu anapoenda kufundisha lazima anaenda na falsafa zake, so ili aweze kufanya vizuri ni lazima aweze kuingiza falsafa zake na miundo yake ambayo anaweza akaingia nayo kwenye kiwanja cha mazoezi cha mpira ili aweze kuhakikisha anapata matokeo.
Okay.
Young Africans kwenye msimu mmoja amepita makocha zaidi ya wawili mpaka watatu. Isingekuwa rahisi Romain Folz kuja kutumia mifumo ya wale walimu waliopita. Young Africans imepita, amepita Nasreddine Mohamed Nabi ambaye ndo alianza kuitengeneza Young Africans akiwa amewaleta kina Mayele, kina Khalid Aucho, kina Yannick Litombo Bangala.
Yeah. Bangala.
Kina Djigui Diarra akaitengeneza Young Africans. So wachezaji waliokuwepo Young Africans na mpaka sasa wengine wapo ni wachezaji wazuri sana, lakini vipi kuhusiana na muundo automatically wa mwalimu ambaye anakuja kuhakikisha Young Africans inaendelea kuwa bora? Ni lazima aibomoe muundo wa mwalimu uliokuwepo ili aweze kuingiza mfumo wake yeye ule atakaoona anaweza kuutumia na ukafiti.
Okay.
Mwalimu anayekuja akakuta kikosi na akafanya vizuri, yule huwa ni mwalimu wa muda mfupi, anaweza kutembea kwenye mifumo ya walimu ambao wanakuwa wamepita kwa wakati huo. Lakini mwalimu ambaye anakuwa anategemewa kwa project ya muda mrefu ni mwalimu ambaye anatakiwa aanze kuitengeneza upya timu, na hata anapokuletea mawazo kwamba mchezaji fulani simtaki kozi hafiti kwenye mfumo wangu, unatakiwa umuelewe. Lakini kama wachezaji wote amewakuta, alafu unataka aendelee kukutengeneza timu iliyo bora, aendelee kukupatia kilicho bora, ni lazima umpe muda ili aweze kuitengeneza timu ambayo ni bora itakayoweza kuleta ushindani kwenye mechi za ndani na hata kwenye mechi za nje.
Yeah. Yeah.
Mikel Arteta anaichukua Arsenal ndo timu yake ya kwanza kuwa kocha mkuu.
Ndio.
Kote alikotoka alikuwa ni kocha msaidizi. Anaichukua Arsenal, alisema trust the process, kwa maana amini katika mchakato ili yeye aweze kuitengeneza timu ya Arsenal ambayo itakuwa ni tishio barani Ulaya. Na sasa hivi hakuna timu yoyote ile, haijalishi ni kwenye ligi ya England ama kwenye michuano ya UEFA, inayotamani kukutana na Arsenal kwa maana ya the Gunners, kwa sababu Arsenal ni timu ambayo hata kama haijabeba ubingwa ndani ya hii miaka kadhaa, lakini hakuna timu ambayo inatamani kukutana na Arsenal kwa sababu Arsenal haijaisha mpaka iishe. Atahakikisha dakika 90 na za nyongeza zimekwisha ndo ataamini kwamba Arsenal amefungwa au amepoteza mechi. Ni wakubwa wangapi ambao Arsenal hajakutana nao na akaweza kuwaadhibu? Arsenal amempiga nje ndani Real Madrid ambaye ni bingwa wa dunia mara 15 wa UEFA, lakini bado hajaweza kupata ile cream au kuzichanga karata zake vizuri kuitengeneza hesabu itakayoweza kumpatia ligi mataji ambayo anakuwa anayahitaji. Lakini so far Arsenal ni timu bora ambazo zinazungumzwa sasa hivi kote duniani. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Romain Folz anayo nafasi nyingine ya kufanya kule anakoelekea, kuhakikisha ana prove kile ambacho alikuwa anataka kukileta Young Africans. Ni vile tu alikosa nafasi kutokana na mfumo na muundo wa ligi ya Tanzania unakuwa unahitaji nini na kwa wakati gani na katika mazingira gani.
Okay.
Na mimi niseme mpira wa Tanzania watu wengi au Young Africans na Simba wanakuwa wanashindwa kuwavumilia wachezaji na walimu ni kwa sababu ya zile kelele za nje ya uwanja. Ndiyo maana unakuta wanashindwa kuendana na kasi ya ligi ya Tanzania.
Sawa.
Ingekuwa duniani kote vilabu vyote vinaongoza, viongozi wote wanaongoza vilabu kwa kutumia mihemko ya mashabiki, mpaka leo hii tusingemuona Ruben Amorim akiwa Manchester United. Mpaka leo hii tusingemuona huyu wa Liverpool akiwepo Liverpool. Mpaka leo hii tusingemuona Jose Pep Guardiola akiwa na Manchester City ama Mikel Arteta akiwa na the Gunners.
Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani kila kitu huwa kinatengenezwa kwa mpango, sio kwamba usipobeba ubingwa basi wewe unakuwa sio timu bora. Taji mwisho wa siku ni moja, vilabu viko 20, hata vilabu vyote mlingane pointi wote, bado wa kwanza mpaka wa mwisho watapatikana. Bingwa ni lazima apatikane na atakayeshuka daraja ni lazima apatikane.
Lazima apatikane.
Kwa hiyo mimi nadhani of course kwa kinachoendelea Young Africans, mimi naweza ni wapongeze viongozi kwa sababu tayari ni mfumo wa ligi ya Tanzania ndivyo unavyohitaji, na mfumo wa michuano ya kimataifa ndivyo unavyohitaji.
Yeah.
Hakuna ligi ya Afrika inayomvumilia kocha ili hali wanakuwa wako mbele ya muda, au tuseme wao wanakuwa wako mbele ya tufe, yani mbele ya dunia, wanakuwa wanahitaji mafanikio kabla ya utengenezaji wa project wanayokuwa wameiandaa.
Bana, tukiachana na mwalimu Folz ambaye yeye ameshapewa thank you ndani ya kikosi chenu cha Yanga, umejaribu kumuelezea namna ambavyo kuondoka kwake ulivyopokea na vitu kama hivyo, lakini ziko taarifa za mchakato wa kocha mpya umeanza, na nimeona baadhi ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga wakiwa wanajadili kuhusiana na kocha gani ambayo yuje. Yuko taarifa za kocha Paulo kwa maana ya Paul Maria kutokea pale Ureno, yuko Arabuni, anatakiwa pale Young Africans, lakini ziko taarifa za kumrejesha kocha Gamondi kuja pale, lakini wanachama wengi naona wanasema wanahitaji kweli kocha ambaye alishawahi kupita pale Jangwani, lakini si Gamondi. Wanasema Gamondi wa kuacha vizuri, wanataka kocha mwingine, ikiwezekana labda arejea hata Miloud Hamdi. Kwako pia mtazamo wako umekaaje? Ni kweli Yanga inataka kocha mwingine, lakini huyo kocha awe ameshapita Young Africans kuliko kuleta kocha ambaye hajawahi kupita? Jambo moja. Jambo la pili, Miloud ndio wewe na wewe unampa nafasi, ama hata akirejea Gamondi mambo yako vizuri, kwa sababu taarifa za ndani ukiuliza baadhi ya viongozi wanasema kwa sasa huenda Gamondi ndio akaja Young Africans na kutambulishwa na mambo yakawa mazuri na kuendeleza pale alikoishia.
Of course ni kweli Young Africans inahitaji kocha mwingine kwa sababu tayari haina kocha mpaka hapo.
Yeah.
Kwa hiyo kitendo cha Young Africans kuhitaji kuwa na ulazima wa kuhitaji kocha mwingine ni kwa sababu hawana kocha mpaka sasa hivi. Hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili, haimaanishi kwamba kocha ambaye amewahi kupita Young Africans ndo anaweza akawa kocha mzuri kuliko ambao watakuwa wamepatikana, lakini inakuwa ni bora zaidi kwa sababu sasa hivi tuko ndani ya michuano ambayo tunaishiriki kwenye ligi tayari imeanza na michuano ya kimataifa tayari iko inaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wale wanao appreciate kocha kutoka Ureno watakuwa ni wachache kuliko wanao appreciate kazi ya Gamondi, wanao appreciate Gamondi kwa sababu Gamondi tayari amesha prove na ameshaonesha kitu. Haijalishi Gamondi alikuja akawakuta wachezaji gani, lakini mfumo ambao aliutengeneza Gamondi ndio mfumo ambao unawavutia mashabiki wengi mpaka wanalalamika kwamba mpira wa Romain Folz kuwa ni tofauti na mpira wa Young Africans, kwa sababu hata Nasreddine Nabi mfumo wake ulikuwa ni mfumo wa Jose Mourinho.
Yeah.
Jose Mourinho anatengeneza nafasi moja, akisha score anaweza kurudi kujizuia, anajilinda ili asiweze kuruhusu goli. Lakini Miguel Gamondi alikuja akawakuta wachezaji wengi, yeye alibadili kitu kimoja, alibadili mfumo kutoka kujilinda mpaka kwenda kushambulia zaidi.
Yeah.
Young Africans automatically mfumo wake tangia inazalishwa mwaka 1935 ni mfumo wa long balls like Real Madrid, Manchester United, Bayern Munich na Liverpool. Na vilabu hivyo ni vile nilivyovitaja ni vilabu ambavyo vina mafanikio makubwa sana duniani. Unaizungumzia Real Madrid ambayo mpaka sasa hivi ndio ina mataji mengi ya UEFA.
Ndio.
Unaizungumzia Bayern Munich ambayo ndio ina mataji mengi pale Ujerumani ya UEFA na hata kwenye ligi. Unaizungumzia Manchester United ambayo ndio ina mataji mengi ya ligi pale England, alafu anafata kwa mataji mengi pale England ya UEFA, ukimwacha Liverpool. Liverpool pia yuko kwenye hilo grupu la wanaocheza long balls, yani mipira mirefu, naye ana mataji mengi, so wanalingana na Manchester United kwenye mataji ya ligi, wote wana mataji 20.
Yeah.
Huyu mwingine ana mataji 3 ya UEFA, mwingine ana mataji 6 ya UEFA. Lakini ukienda kwenye timu ambazo zinacheza mpira wa pasi unakuta zina struggle sana, hasa kwenye michuano ya kimataifa. Ukimzungumzia Barcelona, ni timu ambayo duniani kote Barcelona ndio imefundisha vilabu vingi mpira wa pasi. Ndio unakuja unamkuta Barcelona, unamkuta Manchester City, unamkuta Arsenal na baadhi ya vilabu vingine. Tazama hivyo vilabu kama unaweza ukakuta vina mafanikio makubwa.
Yeah.
Utakuta kwenye michuano ya kimataifa wana struggle sana kupata matokeo au kwenda hatua zinazofuata. Ukija hapa Afrika utamkuta Raja Casablanca ana staili ya mpira wa pasi, utamkuta Mamelodi ana mpira pasi, mpaka tulithubutu kumuita Mamelodi the Brazilian.
Yeah.
Lakini ikifika kwenye hatua ya michuano ya kimataifa, kwenye zile hatua za knockout, wana struggle, ni kwa sababu wanataka wapige pasi nyingi kuelekea kwa mpinzani, ili hali michuano ya knockout, mechi hizi za knockout hazihitaji mambo mengi, zenyewe zinachokihitaji ni matokeo peke yake.
Yes. Kuelekea kwa mpinzani ya.
Umeelewa? Ndio maana utakuta watu wengi wanamsifia Real Madrid, utakuta watu wengi kwa nini Al Ahly anafanikiwa? Ni kwa sababu kwenye michuano ya knockout hataki mambo mengi, na kwenye hii michuano ya UEFA na klabu bingwa hawataki mambo mengi, wanachokihitaji ni matokeo peke yake ili waweze kuvuka kwenda hatua inayofuata.
Yeah. Inayofuata, yes.
Hakuna timu ambayo imewahi kwenda hatua inayofuata kwa mpira mzuri. Hakuna timu ambayo imewahi kuvuka kwenda hatua inayofuata kwa ball position.
Yeah.
Kila timu inayovuka kwenda hatua inayofuata inaenda kwa matokeo.
Zaidi sana wewe utasifiwa umepiga pasi nyingi zitahesabiwa, lakini hizo pasi ulizopiga zimekunufaisha vipi mwisho wa hiyo michuano? Hizo pasi ulizopiga mwisho wake nini conclusion yake?
Okay.
Unakuta bado wewe unaendelea kustruggle kwa sababu ya mifumo yako ya mipira mirefu. Pep Guardiola akiwa anaifundisha Barcelona, alikuwa anataka pasi zipigwe mpaka apigwe chenga hadi golikipa ndio uweze kwenda kutafuta goli.
Yeah.
Na kumbuka Andres Iniesta amewahi kushuti nje ya 18 akaipatia Barcelona goli, na Pep Guardiola alimfanyia sabu akamtoa akamweka nje, na Barcelona ilishinda goli lile lile ambalo Andres Iniesta aliweza kulifunga akapelekea kufanyiwa sabu.
Amelifunga, okay.
Manchester City nabeba UEFA. Rodrigo Hernandez ndiye aliyewapatia Manchester City UEFA kwa kushuti nje ya 18. Pep Guardiola hukuona hata kama hakupendezwa, lakini tayari ameishabeba nini? Ameshapata goli, wakaweza kuzuia dakika 90 dhidi ya Inter Milan, wakaweza kubeba ubingwa wa UEFA.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo hata Pep Guardiola mwenyewe pia anaenda anabadilika kwenye ile slogan yake aliyokuwa akiitumia hapo zamani. Kwa hiyo mimi nadhani Tanzania tunatakiwa tujue kwanza mpira wa sasa hivi sio mpira wa talent.
Sawa.
Mpira wa sasa hivi ni mpira wa kitabuni. Huwa najaribu kuambia watu wengi, wachezaji wa zamani kina Ronaldinho Gaucho ukiwaleta kwenye mpira wa sasa hivi hawataweza kusurvive kwa sababu mpira wa sasa hivi una maelekezo mengi kuliko mpira wa zamani.
Wa zamani, okay.
Mpira wa sasa hivi kwenye timu utakuta talent football ni mmoja wawili. Ukienda Barcelona utamkuta Lamine Yamal, ukija Yanga utamkuta Pacome Peodoh Zouzoua.
Okay.
Yaani ni wa kuchagua, lakini wengi wao wanacheza kwa maelekezo. Utaona mwalimu ana tablet pale, utaona ana ramani, anakuambia pita hapa, pita hapa, wewe utakaa hapa. So mpira wa staili hiyo, kina Pele, kina Ronaldinho Gaucho ukiwaleta sasa hivi utakuwa unawalimit, kwa sababu ni wachezaji ambao hawajazoea kulimitiwa, wanataka wacheze kwa uhuru uwanjani.
Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani kocha Gamondi of course, na mimi naweza nika appreciate kazi yake, pamoja na kwamba yeye hakuongeza kitu kikubwa sana. Alichokifanya ni kuwa train wachezaji waweze kumpress mpinzani na kurudi kwa uharaka kwenye eneo pale wanapokuwa wamepoteza mpira, na wakipata mpira wanafanya maamuzi kwa uharaka kiasi gani na kuweza kuhakikisha wanapata matokeo.
Yeah. Kwa hiyo Gamondi kwako big yes.
Ya, anaweza akawa sio Gamondi lakini akaja mwingine mwenye mifumo kama ya Magamondi.
Ni kama ya Gamondi.
Ya.
Hata mwalimu huyu Maria na mifumo yake nafikiri haiachani sana na Gamondi. Ni 4-2-3-1 ambao Gamondi pia anapenda kuutumia. Bwana, mimi nikushukuru sana Eliza, lakini nikwambie tu ya kwamba hali vipi, ngumu ama nyepesi kwenu kwenda hatua ya makundi kwa jinsi ambavyo natazama mambo jinsi yalivyo?
Ni swala la muda kwenda makundi.
Swala la muda.
Ya kupoteza mechi dhidi ya Silver Striker pale Malawi haimaanishi kwamba Young Africans ameshatolewa. Kozi zile zilikuwa ni dakika 90, bado dakika 90. Sio kwamba ni dakika 45 zilizobaki.
Okay.
Vipindi vyote viwili vinakuwa vina combine dakika 180.
Okay.
Dakika 90 za mwanzo zimeshatumika, dakika 90 za pili bado. So inaweza ikafanyika comeback ya kibabe. Aliwahi kumshinda CR Belouizdad mbele ya Young Africans goli 3, lakini alikuja kwa Mkapa alikula goli 4.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani ni vile tu wachezaji wanatakiwa kujua umuhimu wa nafasi wanazozitengeneza waweze kuzibadilisha kuwa magoli, kwa sababu michuano ya kimataifa hakuna timu ambayo inayokuachia utengeneze nafasi nyingi, kwamba utengeneze nafasi 10 ili upate magoli 3.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Hakuna timu inayokuruhusu wewe ufike kwenye eneo lake kwa urahisi. Kwa hiyo mimi nadhani ni vile wachezaji watakavyotambua umuhimu wa nafasi wanazozitengeneza.
Yeah.
Mbali na kutambua umuhimu wa hizo nafasi, waweze kuziconvert, kuzibadilisha kuwa magoli ili kuhakikisha wanajipatia magoli yatakayoweza kuwafanya watinge hatua ya makundi.
Mimi nikushukuru sana Elizabeth.
Shukrani sana.
Bwana, ni Elizabeth Yanga huyo, umepata kumsikia akizungumza mengi na mazuri. Jina langu naitwa Cisco, sina la ziada, nikutakie pia utazamaji wa vipindi vyote vinavyoendelea kupitia platform zetu mbalimbali ikiwemo ya Salama TV, Kings Media pamoja na Steam Media. Kwa heri.